Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na issue nzima ya SARAH pamoja na Harmonize, ile kesi yao kule mahakamani. SARAH hapa ameweza kufunguka pia, bado anazidi kufunguka pia mambo mbalimbali kuhusiana na hiyo kesi, na hapa SARAH amekuja tena upya na kuweza kufunguka. Tunafahamu sasa hivi kitu ambacho kinaendelea mitandaoni ni kwamba Harmonize haoneshi kabisa kuogopa na hiyo kesi ya SARAH kwenda mahakamani na kuanza kudai talaka na nini. So Harmonize haoneshi kabisa kuogopa, anaonekana yuko very very comfortable na yuko safi tu kulipokea hilo swala muda wowote saa yoyote endapo akihitajika huko mahakamani. Sasa SARAH baada ya kuona kwamba Harmonize anasema hakuna chochote ambacho SARAH aliweza kukiacha enzi za mahusiano yao, enzi za ndoa yao, na SARAH akaja akamwambia Harmonize kwamba don't bite the hand that feed you for almost 4 years, for more than 4 years. Akasema kwamba akaendelea kwa kusema kwamba eti achana naye, alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa hili neno achana naye, Kajala ndo aliyemwambia Harmonize kwamba achana na huyo SARAH, huyo atatufanya nini bwana. Sasa SARAH akaja akasema hey, eti achana naye. Ukipita kwenye akaunti ya SARAH sasa hivi utakuta pia kuna jumbe mbalimbali ambazo kaweza pia kuziandika kuhusiana na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Ukipita hapa kwa SARAH kwenye Insta story utakuta Insta story zimekuwa ni nyingi sana. Sasa kuna jumbe mbalimbali ambazo SARAH kaweza kuziweka. Kama kuna hii hapa video anasema back home, achana nayo. Kuna video nyingine tena hapa akiwa yuko na mbwa wake. Kuna video nyingine tena akiwa hiko ni chakula. Lakini kuna video nyingine kuna picha hapa akaja akasema so funny, akaandika by the way. Anasema so funny alafu akaweka emoji za kucheka. Sasa ile so funny manake ni jibu ambalo aliweza kuwajibu Harmonize pamoja na Kajala baada ya kusema eti hakuna mali ambazo SARAH aliziacha. Akasema inachekesha. Lakini vile vile akaja akasema karma, kwamba Harmonize sivyo ambao anayapitia ni hatima ambayo alihitaji. Lakini vile vile akaja akasema don't bite the hand that feed you for more than 4 years. Alafu akasema achana naye, alafu akaweka emoji za kucheka. Nadhani hiyo nimeshawaelezea. Akaja akaposti tena mbwa zake, akaposti morning, akaposti hapo video mbalimbali ambazo zinaonesha yuko huko Zanzibar. Alafu tena hapa naona akaandika hello baby. Kuna video pia bado hapo anazidi kuziposti. Hizi zote ni video jamani. Yuko huko Zanzibar. Lakini pia kuna hizi hapa tena video bado yuko huko huko Zanzibar kama ambavyo tunaona. Lakini vile vile tena akaja akaposti tena video hapo akiwa huko huko Zanzibar.
Quante stelle di colore
Hizo ni video zote akiwa huko Zanzibar.
diverso vedete? Questa è la famosa stella ragno.
Hizo ni video bado.
Ragazzi, questa è la stella pagnotta, è rarissima. Guardate che pagnottella! Aspetta che la devo girare, pesa pure. Eccola. Chi è che vuole il pagnotto?
So SARAH naye anaonekana kutojali kwamba bwana wacha tuendelee kusubiria. Hizo bado ni video mbalimbali kaweza kuziposti SARAH mwenyewe huyu hapo.
Simba? Simba?
Mbwa wake huyo anaitwa Simba.
Niente.
SARAH mwenyewe huyu hapo. Alafu hapa akaja akasema keep and watching. Anasema endelea, subiri na uangalie. Keep and watching, endelea na angalia. Haya bwana. So Pia baada ya SARAH tena akaja tena aka post hapo video. So SARAH naye anaonekana yuko bado anafanya mambo yake, na yeye pia hana haraka haraka ya hapa na pale. Mawakili ndo wapo kwenye kazi kuhakikisha kwamba bwana SARAH anapata ile ambayo anasema ni haki yake. SARAH anapata kile ambacho anasema ni haki yake. So anasema endelea kusubiri na uone kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Unaona bwana Harmonize ajipange tu, kwa sababu SARAH pia anaonekana pia naye kajipanga. Kwa maana yake wote wamejipanga, wote wako vizuri. Harmonize anasema hana wasiwasi wowote. Yeye yuko busy na mambo yake kuendesha mziki wake. Unaona bwana SARAH pia naye anaonekana hayupo na wasiwasi, hana papara. Kila mmoja anafanya vitu vyake kwa makini na target ya hali ya juu. Yeyote atakayemshinda mwenzake basi ndo ataibuka kuwa mshindi. Harmonize naye yuko tayari sasa hivi, nadhani ameshapanga mawakili wake wako vizuri, wanasheria wake nadhani wako vizuri kuhakikisha kwamba hiyo kesi anaishinda. Harmonize watu wengi pia wanamsifia kwamba bwana ni mtu ambaye yuko very strong, anajuana na viongozi wengi, maanake atashirikiana nao kuhakikisha kwamba wanamsaidia katika hili, kwa sababu ni jambo zito ambalo limemkabili. Kajala Masanja naye ndo hivyo, wameweza tena kuibuka na wao wanasema wameachana na nini, I don't know, lakini kwa hiyo maana yake wanataka kusema SARAH ndo kasababisha hawa watu waingie katika ugomvi mpaka wa kuachana na nini, labda hatujui, lakini naona bwana hatujui ni kitu gani ambacho ana plani, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mimi ni somo ongeaje sana bwana. Wewe sijui una maoni gani, unaweza kuweka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.